Kwa siku ya leo ambayo ametupatia jua. Tulifanya siku juma karibu mbili hapa, tulikuwa ndani ya baridi na mvua ilikuwa nyingi sana, na kwa muda fulani wamoja wetu walikuwa wanashindwa kuja kanisani, wanasema baridi ilikuwa nyingi. Lakini Mungu ametupatia neema tuweze kupata tena baraka ya leo ya jua, kwa sababu ni Mungu wa baraka zote. Lakini pia wapendwa, tuliweza kujifunza kwamba wakati Mungu anatupatia mvua na jua ni kwa sababu anataka tuweze kupata chakula yetu ya kila siku. Wakati mvua inaponyesha, mimea inaota, miti inaota na majani inaota, tunapata legime mbalimbali. Alafu hii ni baraka ya Bwana. Na wakati miti inapoota wala mimea inapoota, tunaona matunda yake. Tunaona matunda ya hembe, tunaona matunda ya avoka kwa sababu ilipata mvua na ilipata jua. Na lakini sasa, na wakati miti inapoota, si yote ambayo inatoa matunda au matunda ya kukuliwa. Kuna yale ambayo inatoa matunda, lakini matunda ambayo haiko favorable kukuliwa. Na kuna kwa ile ambayo hata ipate mvua na jua haitatoa matunda. Ni mti nayo tu ambayo inapata mvua na inapata pia jua. Lakini tena kuna kuwa mti ambayo inaweza kutoa matunda, lakini matunda ambayo haitakawia na inafanya tu siku kidogo inakauka. Sijui kama mlionaga kumea ya kunde, mtuwekee photo s'il vous plaît media, picha ya kwanza. Mlishakaona kumumea ya kunde? Hii maragi ya kunde. Naweza hamuijue. Maragi mchele. Ni maragi kidogo kidogo sana, na mama yangu alikuwa mlimaji, ni mlimaji mpaka sasa. Wakati tunapolima mmea hii ya kunde, tafadhali image ya kwanza, ni mmea ambayo inakamata 4 mois itoe, na haiko mali yake limoya. Himoya inakauka, hingine na hingali himusekwa. Alafu ukekuwa imprida unasahau kwenda hikata, hitapasukia kule, hinapasuka, hinapotea. Alafu kuna kwa mimea ambayo nayo inatoa matunda, lakini matunda ambayo haitakawia. Ukikawia tu kidogo inapasuka, inapotelea chini. Alafu hiyo ni hali mbalimbali ambazo zinakuwa ndani ya natiri, mazingira ambayo tunaishi ndani yake. Kuna miti ambayo inazaa matunda na miti ambayo haizai matunda hata kama inaweza kupata baraka ya mvua. Alafu wapendwa, katika maisha yetu ya kiroho pia kunakuwa hiyo somo ambayo tunaweza kukamata matunda haya ndani ya ulimwengu wa kiroho. Tunapata neema moelelea na miti ya dunia hii. Tunapata kusikia sauti ya Mungu. Hiyo si ni mvua ambayo inamwangika juu yetu. Tunapata neema pia kusikia miujiza ya Mungu. Tunapata neema kuwa na Biblia ndani ya mikono zetu. Kwa neema hii inaweza kuwa iko imprime kama hii, ama inaweza kuwa ni yenye iko ndani ya telefoni. Si ni neema ambayo tunakuwa nayo kwenye mikono yetu. Na zaidi ya ile, tunakuwa sote na Roho Mtakatifu ndani mwetu ambaye anatuongoza. Lakini si wote ambao wanakuwa na vitu vyote hivi ndio wanazaa matunda. Eske mnajua ile? Tunasikia mahubiri mwelelea, tunakuwa na neno mwelelea na Roho Mtakatifu ni ule ule mwenyewe, lakini sote hatuzai matunda sawa sawa. Kuna wale ambao wanabaki tu sawa, niseme kibata ambacho kinasikia neno inamwangika tu hivi. Na kuna wale ambao wanaposikia neno wanaitendea kazi na inazaa kitu fulani kipya ndani ya maisha yao, na hawa wanakuwa ni wanafunzi wema. Alafu wapendwa, somo yetu ya leo ndani ya kitabu cha Yohane 15 mstari wa kwanza na wa kenda, hapo tutajifunza juu ya namna gani kuzaa tunda, na tutaelewa ya kwamba kuzaa tunda ambalo linadumu haitoshi tu kusikia neno, lakini kikubwa ndani ya kusikia neno ni ukubali kutengenezwa na neno hili. Na kia pili, ndani ya maandiko haya ambayo tunataka kuyasoma, tutaelewa ya kwamba ili uzae matunda ambayo yanadumu ni sherti ukubali pia kudumu katika uwepo wa Bwana, na kwa mwisho ujue ya kwamba bila msaada wa Bwana hauwezi jambo lolote.
Haleluya. Alafu tutakuwa na swali moja ambalo tutajibu juu yake. Swali hii inasema hivi: je, mimi ni tawi au ni muti ambayo inazaa, inapata baraka ya mvua, baraka ya jua, baraka ya neno, baraka ya miujiza na inazaa matunda? Au mimi ni mti ambayo inapata neema hii hii ya baraka ya jua, ya mvua, ya neno, lakini hatuzai matunda? Hiyo ndio swali ambalo tutajibu juu yake. Je, wewe ni mti gani? Ni mti ambao unazaa matunda au ni mti ambayo hata upate kitu fulani hautoi kitu fulani? Na tutajibu kwa swali hii kwa muda mfupi tu, na tutamalizia pale somo yetu ya leo. Alafu nimesema somo yetu inasema kumzalia Bwana ama kuzaa tunda linalositawi. Hiyo ndiyo somo yetu ya leo, kuzaa tunda linalositawi. Hapana tu tunda ambayo itadire pendant une minute, lakini iwe tunda ambayo itakuwa na thamani kwa maisha yangu yote. Hapana hapa duniani na pia ndani ya maisha yangu ya kesho. Maisha yangu ya leo iandae maisha yangu ya kesho. Hiyo ndiyo lengo principale ya somo yetu ya asubuhi ya leo. Alafu tutaweza kusoma maandiko haya matakatifu ndani ya Yohane sura 15 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Maandiko matakatifu yanasema hivi, ni Yesu mwenyewe anasema, mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mlimaji. Na kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda analisafisha, analiondoa. Na kila tawi linalozaa analisafisha lizae matunda zaidi. Ninyi mumekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno ambalo niliwaambia nyinyi. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Sawa sawa tawi haliwezi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu nanyi matawi. Mwenye kukaa ndani yangu na mimi ndani yake, huyu anazaa, kwa sababu pasipo mimi hamuwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu atatupwa nje kama tawi na atakauka, na watu wanayakusanya na kuyatupa kwa moto yakateketea. Kama mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, mtaomba neno lolote, neno gani mnalotaka na mtafanyiziwa. Kwa hivi Baba yangu anatukuzwa, muzae matunda mengi, mzae matunda mengi na mtakuwa wanafunzi wangu. Ni neno la Bwana. Amina. Nimesema somo yetu ya leo inasema kumzalia Bwana ama kuzaa tunda linalo dumu. Hiyo ndiyo somo yetu ya leo. Alafu wapendwa, katika somo yetu hii tutakuwa na somo hii tutaelewa katika vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza tutaelewa ya kwamba ili uzalie Bwana tunda ni sherti ukubali kutengenezwa na Baba yetu. Kubali kutengenezwa na Baba wetu wa mbinguni. Kwenye versi ya pili, Yesu anapana mfano ya mti. Anasema mimi ni mti na nyinyi ni matawi, na mwenye shamba hii ni nani? Ni Baba yangu. Alafu aliweza kutoa maneno mawili ambayo iliweza kunijenga. Jambo la kwanza alisema kwamba tawi lisilozaa matunda anafanya nini? Analikata. Hii ambayo haizai inakatwa kabisa. Lakini haishie pale, alisema kwamba na ile ambayo haizai inazaa, nitaweza kutumia hii image yangu. Tuimaginia kwamba hii ni mti ambayo tunajifunzia juu yake. Tawi ambayo haina maana anaikata. Lakini pia na tawi ambayo inazaa nayo anafanya nini? Anaisafisha.
Kwa sababu gani? Ipate kuzaa matunda mengi. Ni kusema kwamba hakuna anayeweza kuishi Ukristo wa kweli na kukataa kusafishwa na Bwana. Ukristo wa kweli unaonekana wakati unakubali kusafishwa na Bwana. Unasafishwa kwa kuondoa vitu vyote visivyokuwa na thamani ndani ya maisha yako. Mnajua mti ambayo habata yake, habatengenezake, inakuwaka hivi, inajaa juu yake majani. Asante. Aseme watu hawaoni. Baba yangu iko suple. Matunda ambayo mti ambayo haitengenezwi inakuwa hivi, inaboa niseme vile, ama inatipuka tipuka, lakini matunda yake hayaonekani. Alafu kitu cha kwanza ambacho Mungu anafanya kwa mti ambayo inatipuka na haizai matunda, anafanya nini? Anatoa vitu vyote visivyokuwa na thamani. Protokoli mtasafisha. Alafu ni kitu gani ndani ya maisha yako ambacho kinakuonesha unavoa, unaonekana mbele ya watu kama uko wewe ni Mkristo wa sana, kumbe na uko hivi? Inawezekana ni tabia fulani ambayo iko ndani ya maisha yako inakusukuma uonekane kama uko Mkristo. Lakini Bwana kwa siku ya leo anataka kufanya nini? Akate ile tabia mbaya. Inawezekana ni warafiki wa, nilisema warafiki wa sumu, les amis toxiques, ambao warafiki hawatakupatia shauri ambayo itakuwezesha kusonga mbele ndani ya imani yako. Watu hao ni sharti ufanye nini? Uwakate ndani ya maisha yako. Inaweza kuwa pia baraka ambayo Mungu anakupatia kwa mfano bibi au tafadhali mke. Alafu huyu mke unampenda sana mpaka unakosa kutumikia Bwana. Au ni mtoto unawapenda sana na mpaka unasema kwamba niko nashindwa kuya mbele ya Bwana kwa sababu mtoto wangu. Alafu utakatwa. Haleluya. Mungu anataka vyote visivyokuwa na thamani, visivyokuwa na thamani ndani ya maisha yangu, maisha yako, ifanye nini? Vikatwe. Alafu uliza jirani yako, ni kitu gani kiko ndani ya maisha yako kisichokuwa na thamani ambacho kinapaswa kukatiwa? Uliza jirani yako akwambie kwa mfano. Alafu wapendwa, tendo kazi hii ambayo Bwana anaweza kufanya ya kukata, kuieleza ni rahisi, lakini kuipokea ni vigumu. Kupokea kukatwa na Bwana inaweza kuwa vichungu kwa muda fulani. Kama ni baraka ambayo Mungu alikupatia na amekuta ile baraka inakutenga na yeye, wakati ataikata italuma kabisa. Kama ni warafiki ambao walikuwa wanakushawishi, wanakuongoza, kuwaacha haitakuwa rahisi, itakuomba gharama fulani. Alafu hii ni ya kwanza ambayo inasema kwamba vyovyote visivyokuwa na thamani anafanya nini? Anavikata. Na ya pili ni kwa wewe Mkristo ambaye una uhusiano na Bwana mzuri kabisa, lakini kumbe unazaa matunda yako hayatoshi. Unazala limoya, kumbe unaongezala ngapi? Tatu. Alafu Mungu anasema hivi ya kwamba atafanya nini? Atakata. Na akishakata, sijue kama mlifanya ku botanike, unapokata hapa normalement kutaota tena nyingine swate miti mbili tena uwe bora zaidi. Ni kusema kwamba kwa muda fulani Mungu anaweza kuruhusu tukio fulani ndani ya maisha ya Mkristo ili mtengeneze azae tena bora zaidi. Na hii ni gumu, lakini ni nzuri kwa sababu Bwana anataka tuweze kuzaa tunda ambalo litaweza kumletea utukufu. Haleluya. Utaweza kuweka hapa. Wapendwa, alisema ya kwamba kila tawi lisilozaa litakatwa na lile ambalo linazaa litafanya nini? Litasafishwa. Ni mambo mengi ambayo tunaitwa kusafishwa juu yake.
ili tuweze kuwa wa thamani machoni mwake. Inaweza kuwa tabia nimetoka kuyasema, inaweza kuwa baraka fulani, au inaweza kuwa kitu ambacho kinatusukuma tuweze kujisifu, na hii inatuweka mbali. Tukumbuke Yobu alitengenezwa na Bwana, na alipotengenezwa na Bwana akasema, sasa nimekujua. Nilikuwa nakusikia, lakini sasa leo nimejua kwamba uko Mungu ambaye hauko wa kufanyiwa kwa blagi. Alafu wapendwa, Mungu atuwezeshe kuweza kuwa tayari kutengenezwa na Bwana, kwa sababu inauma na sio rahisi kuipokea, lakini ni nzuri na ni ya thamani katika maisha yetu. Nilisema hivi kwa jambo la pili katika pointi hii ni kwamba hii kutengenezwa na Bwana inaomba mtu aweze kuwa pia na utayari wa kufanywa sawasawa na jinsi anavyotaka, Mungu anavyotaka. Kwenye verse hii ya pili alisema hivi, verse D, na kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda analisafisha, analiondoa, na kila tawi linalozaa analisafisha lizae matunda mengi. Je, matunda ambayo unayazaa iko proportionnel na baraka ambazo Mungu ameweka ndani yako? Eske yale ambayo umeyasikia ndani ya maisha yako ni yale ambayo unayazaa? Grandeur ya neema ambayo Mungu anakupatia, grandeur au ukubwa wa neema ambayo Mungu anakupatia, ukubwa wa somo ambazo unazisikiliza, ama ukubwa wa vyote unavyokuwa navyo, ni vile ambavyo unavizalisha, au kuna kwa utofauti kati ya yale unayoyazaa na yale ambayo unayaonesha kwa maisha yako. Mungu anataka tuweze kuzaa matunda ambayo yatasitawi na ambayo yatamletea utukufu. Jambo la pili kwenye somo yetu hii ni kwenye verse ya 5. Ili tuweze kumzalia Bwana matunda, ni sheti tuwe watu wa subira. Tuwe watu ambao wanakuwa na patience ndani ya mikono ya Bwana. Kwenye verse ya 5 anasema hivi, mimi ni mzabibu, nanyi matawi. Mwenye kukaa ndani yangu na mimi ndani yake, huyu anazaa sana, kwa sababu pasipo mimi hamuwezi kufanya neno lolote. Amina. Tuwe watu wa subira. Nikiwa swali hapa, sijui mnaona inaomba miaka ngapi juu muti iweze kuzaa matunda? 5 na zaidi. Lakini niliposoma kwenye hadisi ya muti ya mzabibu, wanasema kwamba ili lizabibu, niseme vile, iweze kuzaa tunda inaomba miaka 10. Miaka 5 ya kwanza inakuwa kama vile ya kutengeneza. Matunda yake hayawezi kutengeneza mvinyo. Na hii inapokatwa inawekwa chini iweze kufertilize udongo. Na ili zabibu iweze kuzaa tunda ni sharti iweze kufanya miaka ngapi? Miaka 5. Utakapofika nyumbani utasoma kwenye kitabu cha Walawi sura 25 mstari wa 3, ama Isaya sura 8 na mstari wa 5, sura 18 verse ya 5, inaonyesha kwamba ilibidi wana wa Israeli kusubiri miaka fulani, miaka zaidi ya 10 ili waweze kuvunja ama kutoa matunda ya mzabibu. Hivi ni kusema kwamba kunaomba pia usisubira. Usitie Mungu pression ama usijitie pression kwa kuwaza kwamba yale ambayo unataka kuyazaa ni ya leo na kesho. Inaomba muda fulani. Inaomba muda fulani ili Bwana azae ndani mwako kitu cha thamani. Lakini inaomba kwanza tuweze kubaki ndani ya mikono yake. Tubaki tukijua kwamba bila yeye siwezi kuweza kitu. Niliweza kuweka hapa mfano ya watu wanne ambao waliweza kuonesha subira ama patience. Mtu wa kwanza ni Moize ambaye Alikubali kusubiri Mungu akamzungusha ndani ya jangwa kwa miaka ngapi? 40. Kwa sababu wanataka kufikiza watu wapi? Kwa mji wa ngambo. Huyu ni Musa ambaye anazungurushwa na Mungu kwa mudesere ambayo mwenyewe anaijua, lakini anakuwa pasia. Angepasha kaambia Mungu kwamba mimi najua hii njia, uniache nijiongoze. Lakini kwa sababu anajua kwamba ninaweza kufanya hii lakini inakuwa matope, ni sheti niweze kuwa na subira kwa mikono ya Mungu. Mtu wa pili ni Daudi. Mkumbuke hadithi ya Daudi na Saulo. Daudi anachaguliwa, Saulo anachaguliwa kuwa mtumishi wa Mungu, lakini anamkosea Mungu. Alafu Mungu anachagua Daudi kuwa atakayemgomboa Saulo. Lakini katika usubira analeta ule Daudi aweze kuwa mtumishi wa Saulo, akimpigia kitari wakati anapogonjwa kwa muda wa kutosha. Unakuwa mtumishi wa remplaçant wako. Sio kama nisema vile. Unatumikia mtu ambaye utaramplace. Inaomba ukuwe na patience na uweze kuwa mtu wa hekima. Huyu Daudi angeliweza kujiprecipitate na kusema kwamba ilifuna natoka kukiti kwa sababu nilishatawazwa kwa ajili ya kugomboa. Hangefika kwenye ile kiti, angeliweza kufariki mbele ya wakati. Lakini aliweza kusubiri ili aweze kupata kufikia muda wake wa kuweza kuongoza. Mtu wa tatu ni Yosefu. Yosefu ambaye alipitia njia nyingi ambazo tunazifahamu vizuri sana kabla aweze kufikia heshima yake ndani ya mji wa Misri. Akikuwa mtu ambaye ataokoa taifa ya Misri na zingine zote katika muda wa njaa. Na kwa mwisho kunakuwa Yesu ambaye alikuwa patient, anasubiri anaishi kudunia 30 bila kuonekana, juu afanye kazi yake miaka ngapi? Miaka 3. Ni kusema kwamba inaomba tuweze kuwa watu wa subira. Mungu mwenyewe ni wa patience, anatusubiri katika hali yetu ya udhaifu, na sisi pia tuweze kuwa na usubira. Tuweke ile picha ambayo inakuwa nyuma yake, ile foto ya kufuata nilikwambia ya media. Kuna kwa mmea ambayo ile mmea inaitwa agave. Wa scientific wanasema kwamba mmea hii inafanya 30 njo inatoa liua. Na hili liua lake linaonekana kwa muda wa 30 jours. Eske wewe uko na capacity ya kuweza kuwa patient, unafanya projet ya 30 na ya deza wengi wetu wanashindwa. Unaanja katiro lile kwa sababu ndauza moto. Mwa inaisha simisha eneo unafanya hivi haka eneo ndaanja ingine mwezi. Lakini hii wa scientific wanasema kwamba inapoota, inapotoshea ile liua yake, watu wanakuya kuiona na wanatoa pesa kwa ule mwenye alikuwa anachunga ile mmea kwa muda wa miaka 30. Donc unaipana na huko na bebe, ule bebe anakuwa na miaka yangu, njoo liua linatokea. Eske uko na ile capacity? Alafu Yesu mwenyewe anasubiri, anatupatiente kwa muda fulani, akisho kwamba hata kama anakamata muda mrefu, atazaaka litunda. Atazaaka siku moja anakuwa itile kwangu, anakuwa itile kwa watu ambao anawaongoza. Hivi na sisi tunaitwa kuwa na subira. Tunasubiri wengine katika udhaifu wao, kwa sababu ni Mungu mwenyewe ambaye anatuwezesha, kwa sababu alisema kwamba hamuwezi jambo lolote bila mimi. Haleluya. Hatuwezi jambo lolote kama tusaidiliwe na Bwana. Hivi tuweze kuwa na subira, subira kwetu binafsi, pia na subira kwa wengine. Alafu nilisema hivi ya kwamba hii subira ambayo tunaijifunza kwa Bwana inatuwezesha pia kuwa na subira kwa watu wengine kwa njia tatu. Kwa kipindi cha kwanza nilisema hapa kwamba diapo ya kufuata, nilisema ya kwamba tunakuwa na subira ama tunakuwa na utayari wa kumsikiliza Bwana. Ukijua ya kwamba hauwezi mwenyewe kufanya yale ambayo unatarajiwa kuyafanya, utakuwa dependa kwa Mungu. Tutakuwa na patience, itatuwezesha kuweza kumsikiliza Bwana, na hii itaonekana ndani ya upendo, kumpenda Bwana, Tutaweza kuwa na furaha hata katika mateso. Unajua kwamba hata kama inapitia muda huu, kuko kitu ambacho Bwana anataka kuzalisha ndani ya maisha yangu. Ndio maana kuna kwa wimbo ambao unasema la joie de la souffrance. Ni hii ni tunda ambayo inapatikana wakati unajua ya kwamba siwezi kitu mwenyewe. Na kwa mwisho, baada ya kuwa na furaha ndani ya mateso, unakuwa na salama. Unajua kwamba maisha yangu iko ndani ya mikono ya Bwana. Ni yeye ananiwezesha kufanya vyote hapa duniani. Hivi hautakurupuka ama kupapuka papuka, utajua kwamba mimi naweza yote kwa yeye anayenitia nguvu. Haleluya. Pia hii subira inatuwezesha kuwa na subira kwa watu wengine ambao tunaishi nao. Deuxième point, nilisema hivi, la patience, nilifuata theologie, subira yetu inatuwezesha kuwa na subira kwa watu wengine. Subira ambayo tunayapata ni Roho Mtakatifu anaitia ndani yetu. Na anapoweka ndani mwetu hii subira, tunakuwa na utayari pia wa kusubiri wengine ambao tunaishi nao. Hivi unaweza kukutana mtu ndani ya udhaifu, unamsubiri, unampatiente katika ile udhaifu wake, kujua kwamba kuko siku ambaye huyu naye Mungu atamuokoa. Hivi hautamhukumu na kutaka unataka akuwe sawa wewe kwa muda ule ule. Utamuombea, unajua kwamba Mungu anafanya kwa wakati. Kuko vitu ambavyo vinafanyika pale pale na kuna vitu ambavyo vinafanyika kwa muda fulani. Alafu utakuwa na subira, utaweza kupatiente mke wako, unaweza kupatiente mume wako ukijua kwamba yeye haiko wewe na Mungu anamtumikako kwa muda fulani, na utakapompatiente utamuombea. Alafu nilisema kwamba kuna kuwa subira ama uvumilivu, kuna kuwa fadhili, la bienveillance. Utamfanyia mema ukijua kwamba huyu ambaye anakuwa karibu yangu ni mtu wa Mungu ambaye ni sheti atendewe mema, na kuna kitu ambacho Mungu anataka kukizalisha ndani mwake, ni sherti niweze kumtengenezea mazingira ambayo itamwezesha aweze kuzaa matunda ya kumtukuza Bwana. Na kwa mwisho utamtendea pia wema, la bonté. Na hii itakuwa ya faida, itaacha unaonekana mtu wa thamani, na hii tayari ni tunda ambayo inaonekana ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yangu. Na kipindi cha tatu sasa, wakati tunapokuwa na subira mbele ya Bwana, tutaweza kuwa waaminifu kwa Mungu, la fidélité devant le Seigneur. Uaminifu katika engagement zetu. Umepokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako na unakubali kuongozwa na yeye katika hali zote za maisha yako. Na pia hii itatuwezesha kuweza kuwa wapole. Upole ni zawadi ambayo tunaipata kwa Bwana. Unaposoma ndani ya Wagalatia hapa ambapo tunasoma kwenye Wagalatia sura 5:22, uaminifu, upole na kujizuiza ni tunda ambayo inakuwa na avantage kwa wewe ambao unaifanya. Kujizuiza haiko kwa benefisi ya pastori wangu hapa, ni kwangu binafsi. Na kuwa mpole si kwa faida ambao wananizunguka, lakini ni kwa sababu mimi natafuta nionekane kuwa mpole, nimtukuze Bwana. Alafu upole ni kwa faida yako. Maîtrise de soi ama kujizuiza ni kwa faida yako. Kuwa mwaminifu ni kwa sababu unataka uweze kuona baraka za Bwana na ni kwa faida yako. Hivi wapendwa, tunaitwa kuweza kutengeneza mali haya ambayo ni uaminifu, upole na kujizuiza kwa hali zote. Unaona jambo ambalo linaweza kukuingiza katika hali ya dhambi, jizuize, kwa sababu ni kwa faida yako binafsi. Haleluya. Ni kwa faida yako, na kama haujizuizi utafanya dhambi na utashindwa kuweza kumpendeza Bwana. Jambo la tatu, nikiendea kwenye mwisho, nilisema hivi, ili tuweze kumzalia Bwana tunda linalositawi, zaidi ya kuweza kukubali kutengenezwa na Bwana, zaidi ya kuweza kuwa na subira, tukisubiria kwamba Mungu anafanya kwa muda fulani, pia tuweze kumwekea Bwana Mungu wetu tumaini. Tujue ya kwamba ni yeye ambaye anatuwezesha yote. Kwenye verse ya 7 na ya 8, Mungu, Yesu alisema hivi, nitasoma shairi hii: kama mkikaa ndani yangu na maneno yangu yanakaa ndani yenu, mtaomba neno gani mtakalotaka na mtafanyiziwa. Kwa hivi Baba yangu atatukuzwa, muzae matunda mengi na mtakuwa wanafunzi wangu. Amina. Tunapozaa tunda ama tunapofanya jambo ambayo inamtukuza Bwana, kwa kweli ni ya kumtukuza Bwana. Tunapofanya jambo ambayo inamletea Mungu utukufu, Mungu anafurahia, na hapo tunakuwa sasa wana wa Mungu. Alafu nilisema hivi ya kwamba kumwekea Mungu tumaini ama confiance ni kujua ya kwamba bila msaada wake hauwezi kitu. Hivi maneno yetu yatabadilishwa yanafanana na maneno yake. Mawazo yetu yatabadilishwa na yanafanana na mawazo yake, pia na uchaguzi wetu, le choix ama maamuzi yetu yataongozwa na yeye na matendo yetu yanafanana na yeye. Na hii ni kwa sababu tumejua kwamba ni yeye ndiyo muongozi. Wapendwa, nimekutana kwamba mwanzo wa Ukristo ni kujua kwamba bila msaada wa Bwana siwezi kitu. Na ukishajua kwamba bila msaada wa Bwana hauwezi kitu, utakuwa muombaji bila kupenda. Hata unajikuta uko obligé kuomba. Unajikuta uko obligé kuwa na muda wa kusoma neno, kwa sababu unajua kwamba kama sisome hii, maisha yangu ndio iko mhatari. Alafu niliweza kuimagine hii picha wa unapokata hii, mara nyingi mkiona vizuri inatosha ndani yake maji. Na hivi tujua kwamba hatuwezi kuzaa kitu kama maji ya Bwana haipiti ndani mwetu. Utakuwa tu Mkristo wa kawaida, Mkristo ambaye anakuja kwa kanisa, anarudia, anaishi saa wengine, hakuna kia Ukristo ambacho kinaonekana ndani ya maisha yake. Lakini ukitaka kuwa mtu Mkristo ambaye haiko wa kawaida, kubali kukaa kwa mikono ya Bwana, kuwa na muda wa maombi, kuwa na muda wa kusoma neno la Bwana, kuwa na muda wa kutenda na kuwa mwaminifu na kutumikisha yale ambayo unayasoma, na hii itakuwa kwa faida wa utukufu wa Bwana. Alafu usiwaze kwamba unaweza kuweza mwenyewe. Hakuna kitu ambacho unaweza kujiwezea mwenyewe, lakini ni sherti ukuwe dependant. Ukristo ni kukuwa dependant kwa Mungu, kwa sababu hatujiwezei jambo lingine. Wakati tunaposhika neno la Mungu na kukaa ndani yake, mahitaji zetu zinakuwa mahitaji yake, nos désirs, haja zetu zinakuwa haja zake, kwa sababu hatuwazi kama watu wa dunia, lakini tunawaza kama vile yeye angelipasha waza kwa nafasi yetu. Alafu hatutawaza mbali na yeye, lakini ni yeye mwenyewe ataongoza mawazo yetu, ataongoza maamuzi zetu, nos désirs, nos sentiments, na pia ataongoza maombi yetu sawa sawa na maneno yake. Ndiyo maana nilisema kwamba kumwekea Mungu tumaini inatuwezesha kuweza kushinda na changamoto za maisha, kwa sababu ni yeye mwenyewe ambaye anatuwezesha kusonga mbele katika hatua zote. Alisema kwamba kama mkikaa ndani yangu na maneno yangu inakaa ndani mwenu, mtakuwa wana wangu. Mkikaa ndani ya Bwana, tukikaa ndani ya Bwana na yeye anakaa ndani mwetu, wapendwa, ni hii ndiyo kuwa Ukristo. Na hii Ukristo ni sherti ionekane kwa maisha yetu. Na kwa mwisho nilisema hivi sasa wapendwa, nikasema kwamba tunda tunalolizaa ama maisha yetu tunayoyaishi, hatuishi ili tuweze kujiletea utukufu binafsi, lakini ni sherti maisha yetu yamletee nani utukufu? Mungu. Maisha yetu, unapofanya tendo, jiswali, je, tendo hii inaletea Mungu utukufu ama inaletea mimi utukufu? Na kila mara unapofanya tendo ambalo inakuletea utukufu, inakuweka mbali na mapenzi ya Bwana. Unaenda mbali sana. Unapofanya tendo na inakusukuma uweze kufanya hivyo kwamba mie siko sawa, mie siko basi, wewe unaosha kwa deja chini ya ule mwanuko unataka compare. Lakini kila mara unapofanya tendo, tafuta kwamba Mungu ana utukufu wapi katika maneno haya, ana utukufu wapi katika tendo hili, ana utukufu wapi katika maamuzi haya, ambayo inayachukua. Tumletee Mungu tukufu katika maisha yetu. Na pia nilisema kwamba ni sherti tuelewe ya kwamba kumzalia Bwana inaomba muda fulani, na hii muda inaweza kuwa ya mateso ama ya uchungu, lakini tujue ya kwamba kuna kitu ambacho Bwana anataka kuzalisha ndani ya maisha yetu, ndani ya maisha yako. Alafu ningekuswali mpendwa, wewe ambao unakuwa hapa, wewe ni wapi? Je, wewe ni katikati ya mti ambao unavoa, unatipuka sana na hauna tunda ndani yake? Ama wewe ni ule ambaye umekauka, ni sherti ukatwe utupe kwenye moto? Ama wewe ni ule ambaye unataka utengenezwe ili uzae matunda mengi? Ningetaka ukubali kutengenezwa na Bwana ili umzalie matunda mengi. Na kila mara wapendwa, nimalize nikisema hivi, kila mara mwenye shamba anapotengeneza mzabibu yanauma, lakini tujua kwamba anapotengeneza anatosha ubaya wote ndani ya maisha yako, inaluma kabisa, lakini ni hapo sasa anakaribia kwenye nini? Kwenye tunda. Nimeonyesha sasa tunda yangu inaonekana vizuri sana, lakini ilikuwa iko etufe na kila aina yote ya tabia. Kubali na wewe sasa siku ya leo Mungu atengeneze ile zambi ambayo unaificha na mke wako haijua, lakini unaigere bien ku telefone, maana yake iko très confident, itazuia tunda yako uweze kuzaa tunda ambayo inamtukuza Bwana. Ile tabia ambayo kila mara unaifanya na unajua kwamba hii haiko tabia ya mzuri, lakini una persiste kubakia ndani yake. Mpendwa, ambia Mungu nisaidie, niwezeshe hii tabia ibaki mbali na mimi, niweze kumzalia Bwana tunda kwa utukufu wake. Tunaweza kusimama na tuweze kuomba, kwa sababu tunaweza yote kwa yeye anayetutia nguvu. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu. Wewe ulisema, ulisema naposhindwa nikuite. Hivi leo Baba, hivi leo naposhindwa nisikie, usiende mbali Bwana, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu. Unajua maisha yako, utaanza kufungua kinywa chako, unaambia Mungu niwezeshe. Inawezekana kwa muda fulani ulikauka na Mungu amekuhurumia mpaka sasa unakuwa hai, hakukate ili uweze kutupa kwenye moto. Inawezekana kwa muda fulani ulikuwa etufe ndani ya comportement fulani ambayo inaacha tunda lako, hauzai tunda inayomtukuza Bwana. Inawezekana ulikuwa na tabia fulani ambayo iliacha unakuwa mtu ambaye asiyekuwa na thamani. Karibu sasa kuweza kuongea na Mungu, kwa sababu Mungu anasikia maombi yako. Tuende katika maombi ambayo Mungu anatuwezesha ndani yake. Mfalme, tunaweza yote kwako wewe unayetutia nguvu. Kwa sababu Bwana, bila wewe hatuwezi kitu. Bila hekima yako hatuwezi kitu. Bila msaada wako hatuwezi kitu. Bila msaada wako Bwana, baba huyu hawezi kushinda dhambi hii ya tamaa ya wasichana. Bila msaada wako mama huyu hawezi kushindwa jaribu hii ambayo inamsukuma kila siku kwenda nje ya nyumba wake. Bila msaada wako baba huyu, mama huyu hataweza kushinda hii udhaifu. Lakini Bwana, ninaomba kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, Bwana umuvike nguvu aweze kushimama na uhodari, aweze kukabiliana na jaribu hili, ajue ya kwamba anaweza yote wakati anapokupatia nafasi ya kwanza.
Mungu, naomba nguvu yako aweze kusimama mpendwa huyu na nguvu yako. Atakapoondoka hapa Bwana, aone uongozi mpya ambao unakaa ndani yake. Wewe mwenyewe unaongoza mawazo yake, wewe mwenyewe unaongoza haja zake, wewe mwenyewe unaongoza maamuzi yake, unaongoza matendo yake Bwana. Kijana huyu ambaye alikuwa ameshindwa siku za kutosha, lakini Bwana nakiri ya kwamba siku ya leo Bwana unamwezesha kutoa tabia zote mbaya ambazo zinamuweka mbali na mapenzi yako na kumwezesha Bwana kuweza kutafuta msaada wake kwako Bwana. Pewe sifa Bwana, kwa maana utukufu ni wako, uweze kuonekana katika matendo yetu ya kila wakati na kila dakika, na mazao haya Bwana yakuletea utukufu. Mtakatifu Mungu wetu, asante kwa neno lako na kutuwezesha kuweza kuliishi. Tunaomba hivi na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo, amina. Tukae na Mungu akuwezeshe, amina.